Karibu sana Mama Maina hapa PCEA Kariobangi South.
Asante sana.
Wewe sio mgeni Kariobangi South. Lakini kwa sababu ya niaba ya wale wanatazama, ujitaje majina, wewe ni nani, ndio wakujue vizuri.
Naitwa Rahab Wangari Ndung'u na nimeokoka. Mimi ni mshiriki wa Kariobangi South Church.
Okay. Karibu sana. Kariobangi South mlianzana wapi?
Kariobangi South tulianza, tulikuwa members wa PCEA Bahati na kuishi tulikuwa tunaishi hapa Kariobangi South. Kutoka miaka ya 70s tulikuwa Bahati. Tulikuwa member wa Bahati na tukapewa branch ingine PCEA Dandora. Tukaanza hapo, tukaendelea. Israel akawa elder, tukakaa tu. Lakini kuna wakati ilifika session ya Bahati ikasema Israel na Mr. Henry Murimi wakuja hapa Kariobangi South wakiwa elders wawili.
Okay.
Bas tukaambiwa tukuje tuanze kutafuta members, lakini tulikuwa tunaripoti Bahati.
Okay.
Sasa hapa Kariobangi South tulikuwa tunaenda house to house, lakini hatukuwa na church. Tunaenda kwa members, yani hawakuwa member, ni watu wengine hatuwajui. Tunapiga hodi, tukasema sisi ni washiriki wa Kariobangi South, tunasoma Bahati, tunataka tujuane na nyinyi. Yani tukaendelea hivyo. Wakati tuliendelea hivyo, tuliamua siku moja, siku ya Thursdays, kwa sababu tukienda round hivi tunakaa mahali moja, tunaona members wale, yani wale tulikuwa tunaona, tunapeleka ripoti Bahati.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Bahati ilikuwa parish wakati huo,
Ilikuwa Bahati ilikuwa parish.
na nyinyi mlikuwa mnaishi Kariobangi South mkiwa washirika wa Bahati.
Tulikuwa tunaishi Kariobangi.
Mlikuwa familia nyingi?
Hatukuwa familia nyingi, wale yani wale tulikuwako, wale walitumwa hapa, tulikuja tukakuta wengine wa Bahati wakina Mr. Moya na Mrs. Tukakaa, kuna mwingine walikuja Mr. Mwangi na Mrs. Tukakaa, yani tukashikana. Kuna wengine walitoka Thika anaitwa Waithaka. Sasa tukaigiana.
Okay.
Sasa hawa elders wakasema sasa tutashikana tuende round round.
Okay. Lakini kabla mwanze hapa, mlikuwa naenda kanisani Jumapili, mlikuwa natumia magari zenu ama mlikuwa naendaje?
Magari tulikuwa tunaenda na magari zetu.
Ehe. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa matajiri, mlikuwa na nyumba na magari.
Ni Mungu tu.
Haya, hizi family umesema zilikuwa kama ngapi hivi? Hizo ambazo zilikuwa na shirika zikakuja kukutana hapa.
Wale tulikuwa tunashikana ni kama familia yetu ya Stanley na ya Mr. and Mrs. Moya, Mr. and Mrs. Mwangi, Mr. and Mrs. Waithaka.
Okay.
Sasa tukashikana.
Okay.
Hiyo Thursday tukaipatia jina Thursday maalum, ndio tugathe yani ile mambo yote tumesikia kwa watu. Wengine tukienda kuomba na wao wakasema mkuje siku ingine, lakini tulikuwa tunaambia tukipata kanisa hapa tutawaambia, lakini tuwe tukiendelea tukiomba na nyinyi. Tukaenda, ndio wakati mmoja ukafika, tukaona nyumba ilikuwa pale kwa kona, tukapewa na City Council.
Hapa Kariobangi South.
Ni kama ilikuwa store ya City Council, haikuwa na milango, haikuwa na nini, lakini tulishukuru. Wakati tulipewa, tukaanza tena kwenda round kwa wale watu tumewatembelea. Tukawaambia tumepata mahali ya kuombea, mnaweza kuwa mkikuja ndio tu tuwe tukiomba pamoja. Haya, tukaendelea, wanakuja wengine wanasema hii si kanisa, haina milango, haina dirisha, lakini Mungu ni mwema. Tukaendelea tu.
Sasa tukiripoti Bahati, tukaambiwa muendelee mpaka mpate watu wengi. Na hiyo ndio Mungu alitusaidia. Tukaona watu wanaanza kuja. Tunaanza hata Sunday school. Sasa hiyo Mr. Mbae, Mr. Ndung'u wakaanza kufundisha watoto Sunday school.
Sunday school.
Watoto wetu na sisters wetu wakaanza kwenda na hawa kwa Sunday school. Tukaendelea.
Hawa watu mlienda kutembelea walikuwa madhehebu gani? Walikuwa PCEA ama makanisa zingine?
Ni wa kanisa, walikuwa ni wa PCEA. Hatukuona wengine.
Lakini hawakuwa wanaenda pahali popote.
Hapana, wengine walikuwa wanaenda Bahati, lakini wakasema hapana, wacha tukae huko.
Na kuna pahali umetaja mlikuwa napeleka report Bahati.
Bahati.
Report ya aina gani?
Ya kusema tulitembelea watu na wakafurahia. Na sasa yani wakati tuwaambia wanafurahi, tukaambia muendelee tu mpate wengi. Basi wanaandika hivyo. Ndio tukakaa tukakaa. Sasa tukaambiwa sasa tutafute wengi wa wengi ndio hiyo kanisa iwe na watu. Na ni kweli ilikuwa inakiongezea wateka watu, tunaenda hivyo hivyo. Ndio Bahati ipatia Dandora Parish. Sasa tukaambiwa tukiripoti huko tutakuwa under Dandora Parish.
Dandora.
Tukaendelea.
Sasa hapo wakati sasa mlianza kushiriki hapo kwa shed hiyo ya City Council, nani alikuwa anaongoza? Kwa sababu hakukuwa na elder, nani alikuwa anafanya kazi gani?
Kulikuwa na elder Stanley Murimi na Israel Ndung'u.
Okay.
Hawa wengine walikuwa Deacon Bahati. Lakini tukakaa wakawa elder hawa wazee wote.
Oh, kwa hivyo walitoka Bahati wakiwa elders wakikuja huko. Okay.
Lakini kwa mwanzo mwanzo walikuwa deacon. Wakawa elder, tukawa wengi. Sasa tukashikana tukiwa timu kubwa sana.
Okay.
Tukakaa tena miaka kama kadhaa. Mrs. Moya na Mrs. Waithaka wakateuliwa wakawa elder tena. Unaona? Sasa tunaendelea.
Okay.
Sasa kanisa ikawa na watu. Tukaendelea sana. Activities ikaanza. Kariobangi South Bahati. Mambo yote Bahati, kutoka Dandora Bahati. Bas tukaendelea miaka kadhaa. Ndio hii kiwanja ikapewanwa. Lakini wakaambiwa, yani hawa ndio waliambiwa wazee, kwa sababu sisi wanatuletea nini reports. Kuna kiwanja tumepata, lakini wakati huo Goba alikuwa meya. Akasema msijenge kanisa, ndio tulijenga ile nyumba kidogo.
Ile ya mbao.
Mkijenga nyumba hii hiyo hamjapewa barua, itashukuliwa na kuna watu wengi wanaitaka. Kwa hivyo tukaambiwa tutapewa nini?
Kiwanja.
Kutoka hiyo tukapewa hii kiwanja. Tunakuja tu na kabisa kwa sababu ni wakati mrefu. 1978 tukapewa parish. Tukaingia hapa South. Bas sasa tukaanza kutafuta vikundi mingi ya Women's Guild na nini, na tukawa wengi kabisa. Tukaendelea, tukaanza hivyo. Tunaenda tunaenda, watu wanaenda wakiongezewa, Women's Guild wakateuliwa na wazee wengine wakateuliwa. Sasa hata hawa wale tulikuwa tunaenda kutembelea wakati ule mwanzo, wengi wao ndio walikuwa wanakuja na wakuwa elders. Kwa hivyo tukaona Mungu ni mwema.
Okay. Wakati mlikuwa kwa shed, mlikuwa ilijaa ndio mfikiria kutafuta pahali ingine sasa mkuje?
Watu unajua haikuwa kubwa, ni kama store. Tulikuwa wengi, tulikuwa tumefika kama watu kama 100 hivi. Lakini unajua wakati huo hatukuwa na viti. Tunatafuta bao tunaweka kando, mawe mawe na katakati. Every Saturday tunakuja kuosha hiyo nyumba na kutengeneza.
Okay.
Na hatukuwa na mahali mzuri ya kukaa, lakini wakati tulikuja hapa tukafurahia kwa sababu kwa mwanzo mwanzo walijenga toilet. Sasa tukaendelea na maisha.
Ndio sasa tumefika hapa.
Okay. Kule kulikuwa na shida ya washrooms kwa shed?
Hakukuwa, tulikuwa tunaomba kwa jirani.
Hakukuwa.
Ukiona mgeni unastuka tu. Kwa sababu unajua akikuuliza mahali tunaenda kuomba kwa jirani.
Kwa jirani.
Hakuna maji, tunaomba kwa jirani. Tukakaa hivyo lakini tukavumilia. Lakini Mungu ni mwema.
Okay.
Tumemuona Mungu.
Okay. Na kama meza ya Bwana mlikuwa mnaletewa ama mlikuwa nafanyaje?
Nini? Meza ya Bwana.
Holy Communion.
Tulikuwa tunaletewa hapa. Na vyombo ya hiyo ndio tunakuwa dikoni, unajua tulikuwa sasa mimi na mtu, na mama sasa kuna wakati ulifika Murimi akaenda. Tukaletewa Mr. Mbae akawa chairman. Sasa tunaanza kuendelea na Mr. Mbae.
Okay.
Sasa tukipatiwa ushirika tunabeba hiyo vyombo wakati
Kutoka Bahati mpaka kwa shed.
pana tunabeba tunaenda nazo kwa nyumba.
Oh, zilikuwa nakaa kwa nyumba.
Ikiwa ni mimi naenda kuosha na nabeba naenda kwa nyumba. Wakati mwingine kama hawa huyo mama wa Mr. Mremi tuliendea hivyo tu. Na vitu kama meza tulikuwa tutatoa kwa nyumba tunapeleka kanisani.
Mkiondoka mnaondoka nazo. Okay. Na mkawa na elders kama wangapi wakati huo? Mlikuwa elders na elders wangapi?
Sasa walikuwa tunaona hawa walikuwa wanne, tukaongezea hawa wamama wawili na hawa wengine nafikiri kama 10 sasa.
Kama 10.
Ulikuwa mingi wengi.
Haya, na sadaka. Hizi vyombo vya Holy Communion mnapeleka nyumbani na sadaka mlikuwa mnapeleka wapi?
Haya, tukipeana sadaka tunahesabu, tunajaza kwa kitabu, alafu hiyo sadaka tunapeleka Bahati, kwa sababu sasa hakuna mahali tunaweza sema tuko mahali ya kuweka sadaka.
Okay. Okay.
Rekodi inaenda hivyo,
Kwa hivyo hiyo rekodi iko yote.
iko Bahati.
Okay. Na ndio sasa mkatoka kwa kule shed tukakuja tukaanza.
Sasa tukipewa pole parish ndio tulianza, tukaendelea tukawa na kavestry kadogo kwa ile nyumba uliona ka nyumba kakuliko kwa mwisho ikawa vestry, hapo ndio tulikuwa tunafanyia mambo yetu. Tukakaa tukanunua kitu kama nini cupboard kubwa, tunaweka hiyo vyombo ya tukiosha, tukiomba maji tukiosha tunaweka hapa, alafu ni kutoa.
Okay. Okay.
Tukaona mzigo naanza kuwa mwepesi.
Okay. Mwezi wa 4 mwaka huu tunasherehekea miaka 25 tangu tuwe parish. Ungependa kuambia namna gani washirika wetu?
Ile kitu naweza kuambia ni ati ile kitu unaomba Mungu anakupatia. We usihesabu miaka, uende tu polepole, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunatamani kuona kanisa, kuona watu wengi, kuona gari nyingi, kwa sababu gari ilikuwa tu ya hawa wazee, na members wakikuja wanaweka watoto wa Sunday school pale nje wanaenda. Sasa tunawapembeleza wawe wakiingia. Kwa hivyo naambia members wetu mujue, mkiomba Mungu kitu atatimiza, sababu ni Mungu wa ajabu, kwa sababu tunaona tumetoka mbali na mahali tumefika na tutaenda mbali.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ni mwema na ni wa ajabu kwa kila wakati.
Amen. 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 Tumefurahi sana Mama Maina, na tunakuombea Mungu akupe miaka mingi uendelee kueleza watu hiyo historia vile mlikuja mpaka tukafika hapo tuko. Tutafurahi tukikuona pia tarehe hiyo 6 mwezi wa 4 tukisherekea pamoja, kwa maana nyinyi ni muhimu sana kwetu.
Amen.
Asante sana Mama Maina, na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Nimeshukuru sana hata kuona kuna wakati umefika tukaona kuna sherehe itakuja, tunaingojea sana.
Amen. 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 Ubarikiwe sana.
Okay, asante.
Amen. Okay.